Mmoja anaitwa Minister Louis Farrakhan. Mtu mmoja dangerous katika dunia hii. Yaani ana knowledge ya hatari sana. Namkubali, hakuna mtu namkubali kama yule. Minister Louis Farrakhan.
Wapi huo?
Anasema huyu jamaa anamiliki kitengo kinaitwa Nation of Islam.
National Vista.
Yeye yuko Los Angeles, America.
All right.
Huko yeye ni Muislamu wa kisasa. Yeye amefundishwa na mtu mmoja anaitwa Elijah Muhammad. Elijah Muhammad amefundishwa na mwalimu mmoja anaitwa Fadi Muhammad. Huyu Fadi Muhammad ni mixed race. Mchanganyiko mama black, baba mzungu, baba Mwarabu kutoka mchanganyiko Mwarabu wa kutokea maeneo ya Uturuki. Huyu Fadi Muhammad. Fadi Muhammad ndio akamfundisha Elijah Muhammad. Ila ndani ya Nation of Islam, Fadi Muhammad anapewa cheo cha uungu. Umesikia bwana? Elijah Muhammad anapewa cheo cha utume. Lakini kwa mimi imani yangu hawa si watume, ila Mungu aliwapa akili ya kuwaongoza black men. Huyu jamaa ameandika vitabu viwili vya hatari sana. Kimoja kinaitwa Message to the Black Man, cha pili kinaitwa The Failure of America. Hivi vitabu ukivisoma, huyu jamaa alienda sahihi. Message kwa watu weusi ni sahihi, imetufikia. Na ni message sahihi kwetu sisi tuliofungwa minyororo ya ubongo na white race. Sasa hivi sisi tuna minyororo kwenye vichwa vyetu, sio kwenye mikono, sio miguuni, wala sio kwenye shingo. Hatupewi alama mgongoni. Sasa hivi alama tumewekwa kichwani.
Chwani.
Sisi ndio tumekuwa sasa hivi tumekuwa wanawaita savage. Tumekuwa savage.
Savages.
Savage.
Sad sana.
Primitive man.
Primitive man.
Wao ndio wanajiita superior. Sisi na inferior race.
Inferior.
We have no contribution to the modern world. Lakini ni ukweli ni kwamba sisi ndio tutengeneza barabarani, wanatembea wanasimama kwenye mataa, taa za barabarani. Tumetengeneza sisi watu weusi, ingawa wamewachukua babu zetu wamepeleka kule, baadaye wakazaa watoto ndio wakagundua hivi vitu.
Oya, wapi?
Unaelewa?
Nimefika hapa Oilcom.
Tunachukua vitu tunaweka kwenye friji ili friji ifanye kazi, vitu visiharibike.
Oilcom, njoo Oilcom.
Vijibabu yetu watoto zetu waliopelekwa Ulaya, akili yao iliyobaki kichwani ndio wakaendelea kugundua hivi vitu.
Oilcom hapa mbele kidogo hapa, mbele ya kanisa.
Kwa hiyo nakwambia friji, simu ya mkononi unaitumia, internet unaiona unaitumia, amegundua mwanamama mweusi. Hakuna mzungu aliyogundua. Ila wazungu kwa sababu wao ni wezi toka wazaliwe. Ndio maana katika hadithi za kwenye vitabu ya Bible inasema Yesu akamuuliza akamwambia, nyinyi ni kizazi cha baba yenu Shetani.
Amechanganyikiwa.
Mnatenda matendo ya baba yenu Shetani. Na matendo yao ni kweli, wao ndio inferior race, wao ndio watu wasiokuwa na melanin mwilini, wao ndio hawana raha na dunia. Jua likiwa kali wao wanapata shida maisha yao. Mvua baridi likiwa kali wao hawatoki nje, wanakuwa na mafua.
Shida.
Umenisikia eh? Wao vyakula wanakula kwa mchaguo. Wakati sisi tumejenga piramidi, sisi tunafuga simba, tunakaa nao barazani, tunawatupia kipande cha nyama. Wazungu wanahangaika na farasi kumtega ili wampande mgongoni. Farasi wanashindwa kumpanda mgongoni. Lakini sisi tuna simba tunamfuga nyumbani. Wakati Wataliani wanaivamia Ethiopia, Wataliani wakati wanaivamia Ethiopia walikutana na Muethiopia na jeshi la nyuki, ana jeshi la simba, ana jeshi la mbwa mwitu. Na anamfuata adui face to face, anajua huyu ni adui. Jeshi inapangwa, jeshi la wanadamu, jeshi la wadudu. Tulimshinda Mtaliani. Wanasema Ethiopia ni taifa lisilowahi kutawaliwa, lakini Ethiopia ilitawaliwa na Nubia.
Nanobia.
Ya Nubia.
Nubia wa Sudani.
Ya Sudan.
Haitwi kwamba imetolewa kwa vile itolewa na mweusi mwenzake, sio?
Yes. Ethiopia ilitawaliwa na Egypt. Kipindi hiko cha zamani Afrika yote ilikuwa inaitwa Ethiopia. Hata bahari ya Hindi ilikuwa inaitwa Ethiopia Sea. Wamekuja kubadilisha wazungu. Hata ukienda kwenye ramani ya ulimwengu, ramani ya Afrika wana squeeze kinakuwa kadogo kama kamkono kangu, lakini ndio bara kubwa kuliko lote duniani lenye malighafi zote chini ya jua. Na ndio maana nikakwambia bila Afrika hakuna kiumbe kitakachoishi. Na ili dunia ishe, kwanza waanze kuisha wao, sisi tutakuwa wa mwisho, kwa sababu sisi ndio first and the last.
In the last. Bwana natosha mwanangu.